Mambo vipi, mambo ni aje, mdau wangu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Diamond Platnumz na Zuchu. Mange Kimambi bana, kupitia ukurasa wa Mange ameposti video ya Diamond Platnumz wakiwa na mpenzi wake nyonga mkali ya ini Zuchu. Unaona bana, baada ya kutoka nchini Kongo tu break ya kwanza ilikuwa ni kumcheki Zuchu yuko wapi bana. Kupitia ukurasa wa Mange Kimambi bana ameposti video wakiwa zao wanakula bata batani kuku bandani, lakini baada ya kuposti video hiyo aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasema ya kwamba twende tukanukuu ujumbe huo, kisha tukimaliza tuna cheki video hii hapo bana ambao Mange Kimambi ameiposti. Alianza kwa kusema ya kwamba Diamond na Zuchu mahaba ni ndindindi. Diamond na Zuchu mahaba ni ndindindi. Damange Zuchu na Diamond wako hapa Mavuvi karibu na Coco Beach. Mahaba kama yote. Hawa watu wanapendana bwana. Zuchu anavyomshika Diamond sasa mpaka mimi naye rekodi mizuka inanipanda. Mpaka yeye anayerekodi bana mizuka anakwambia mizuka inampanda bana. Hebu imagine bana, mtu tu anayerekodi mizuka inampanda. Je, hawa wenyewe wanaonyesha mahaba kati ya Diamond na Zuchu wapoje wao, wako kwenye hali gani? Kama ni rekodi tu wanazungumza maneno kama haya hapo. Lakini tuende tukacheki hii hapa video, tukirejea tusome komenti za wadau wamesema nini. Baada ya kutazama video hii hapo bwana, umemtazama Zuchu na Diamond wakiwa na mahaba ni ndindindi, mahaba yamejaa mpaka yakamwagikia. Lakini huyu hapa alikuja akaanza kuweka komenti akasema kwamba hadi raha bana, lakini I love you team together. Unaona, akaweka emoji za shukrani, Mungu awasimamie hadi waoane jamani, maana hii kapu inapingwa sana ya Zuchu. Hana mambo mengi Zuchu, hana mambo mengi, ila kinaonekana kinajua mapenzi. Akaweka emoji za makopakopa. I'm sure mama yake hata niangusha, atahakikisha hadi ndoa. Akaweka emoji za kucheka bana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akamuulize Tanasha na kizungu chake chote kaishia kutemwa kama chigi ngumu. Lakini huyu hapa Zuchu huyu hapa akasema Zuchu kashatupostia huko Snapchat, ila itakuwa Zuchu na yeye kashaanza uharibii, sio kwa staili hii. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ukisikia raha ya mapenzi ndo hii sasa, yaani ushikwe ushikike bana. Ukisikia raha ya mapenzi ndo hii sasa, yaani ushikwe ushikike bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Mange mbona uli, suli huyu hapa alikuja akasema kwamba Diamond ulisema yupo Kongo na Alia. Diamond ulisema yupo Kongo, kumbe Zuchu anajua mahaba jamani, kamteka Diamond. Ila Mange wesi ulisema Diamond yuko na Alia Kongo jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mchukua video muongo huyo, alijua kina Diamond watamkamata nini? Akaweka emoji za kushangaa, sio kwa kutuonyesha video ya sekunde moja. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ila watu mnachekesha sana, imagine sasa kama mliambiwa Diamond yupo Kongo na Alia, mlijua harudi tena Tanzania. Tanzania na Kongo ni masaa mangapi kwa ndege? Hamjui tu kuwa asubuhi mtu anaweza kuwa nchi nyingine, mchana akawa Bongo. Aisee, mwalimu huko darasani alikuwa na kazi sana. Mwalimu huko darasani alikuwa na kazi sana. Hehe. Lakini huyu hapa subiri zamu ya mwingine kupokea tunasubiri zamu ya mwingine kupokea kijiti, sisi tutakuwa hapa hapa. Akaweka emoji za kucheka. Tunasubiri zamu ya mwingine kupokea kijiti, sisi tutakuwa hapa hapa. Mbona video. Lakini huyu hapa alisema jamani, si mmetuambia Diamond yupo na Zuchu wewe. Lakini huyu hapa kuja akasema kwamba wenzie pia walipendwa, tatizo Diamond anaonekana yuko bize na mambo yake. Wenzie pia walipendwa, tatizo Diamond anaonekana yupo bize na mambo yake. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba huyu mtoto anatia huruma. Huyu mtoto anatia huruma. Lakini huyu akasema kumbe kweli nilikuwa siamini, lakini kesho akihojiwa na Anakanusha, lakini kesho akihojiwa anakanusha. Lakini huyu hapa alisema kiki wanalazimisha kuongelewa bana, lakini huyu hapa akaweka emoji wow, kisha akaweka ma emoji ya makopakopa ya kutosha. Lakini yule mwingine anafichwa bana, ambaye ni Aaliyah. Yule mwingine anafichwa, lakini huyu hapa alikuja akasema kiuno Aaliyah alikuwa amekishika kule Kongo, mke mwenzie bana. Kiuno hicho alikuwa mwenzie amekishika kule Kongo, mke mwenzie, unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja mtoto wa habari, mtoa habari ni kijana wa ovyo, lakini du sio mchezo bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hakika wanapendeza kweli bana, wanapendana sana bana. Kweli bana, wanapendana sana. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Diamond na ZUCHU, mahaba ulivyoyaona ni mahaba ndindindi. Kweli mtu na mke mwenzie wanapendwa wote au kuna mmoja anapendwa zaidi? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kutazama Safi Online, ndo habari ya mjini.